Sababu bangi ni kitu ambaye inaharibu watoto wetu na kuharibu wanafunzi wetu. Na kwa vile serikali inapigana na maneno ya bangi, na mimi najua wako watu wengi wanavuta, lakini ile ukishikwa shauri yako. Lakini niambie Madam DCC, kuna mtu ule ambaye huwa anasema anavutanga bangi kila wakati akitembea anasema watu wavute bangi, anaitwa WAJACKOYAH. Waambie ule county commissioner ya WAJACKOYAH kwanza wakamate ule WAJACKOYAH, sababu yeye ndio mwenye kusema anavuta bangi mpaka anasema ipandwe. So huyo kwanza maneno yake iangaliwe. Jambo yangu ya pili kwa watu wa Kimilili, mimi ningependa tu kuwaambia kwamba kabla nianze kupeana hizi checks, hiyo ndio itakuwa tamati ya hafla yetu ya siku ya leo. Tumeweza kwa chini ya miezi 4 tumeanza kuweka stima kwa maeneo ambayo nitayataja hapa. Vile mlinichagua mara ya pili, maeneo ambayo nimeanza kuweka stima, aidha kuna fundi wanaendelea kuweka stima, washaweka ama wamepima. Maeneo ya Kamukuywa, kuna maeneo ya Sulwe, maeneo ya Kunda Nsin, Utubora na Kalira na Msembe. Area hiyo ilikuwa kwa giza. Sasa hii tunaendelea na harakati ya kuweka stima. Hapa Kimilili kuna maeneo pale ya Old Market kule nyuma nyuma, stima ilikuwa tu iko tu kwa soko, lakini kule nyuma nyuma stima ilikuwa hakuna. Hiyo tayari tumefanya mapping, wamekwenda kupima, wamechukua household, stima inaanza kuwekwa. Kuna maeneo pia ya Chelekei, Misikhu Main, pale Misikhu Main SDA, maeneo ya Rwanda na Pasparam, vile nimesema tunaweka stima. Maeneo ya Kibingei stima ilikuwa tu hapo Huroro kwa soko peke yake, lakini kando kando ya Huroro stima ilikuwa pale hakuna. Kwa hivyo tunaweka stima maeneo ya Huroro, Siuna, Kibunde, Kibingei Market, na Sianda A, na Sianda B, Kangabasi na Kibisi huko chini. Huko chini maeneo ya Siili la huko Stavicha, tuko na Stavicha ingine huko Kibisi huko chini. Pia ilikuwa huko kwa giza huko. Maeneo ya Maeni tunaweka stima maeneo ya number 1. Number 1 ilikuwa mahali iko giza kabisa. Tunaweka Kikwechi, tunaweka Sehendu, Suluhuna, Sengeli, Maeni Market na Maeni Village. Maeni Village ni iko kando kando ya Maeni Market. Era hiyo pia tunaweka stima. Na kuna maeneo hiyo ni kazi ambayo tulifanya ya mwaka uliopita. Kwa hivyo budget ya mwaka huu ambaye imebaki miezi 3 pia tunatafuta maeneo pengine ya kuweka stima ili watu wetu wakuwe na stima. Na niko na uhakika ya kwamba ikifika kule mbele 2027 household ambazo tutakuwa tumeweka stima zitakuwa household nyingi ambazo itakuwa tumebaki kidogo. Unajua hii dunia maisha yanasonga kila wakati. So I am sure that in the next 3 years tutakuwa tumefikia asilimia 90 ya male manyumba ambayo hawana stima. Barabara hiyo ya Old Market ambayo Mheshimiwa MCA amesema, kutoka pale sokoni kwenda mpaka Hamlati DP Primary School mpaka ng'ambo. Zile barabara 12 ambazo tunatengeneza saa hii, nafikiri kwa wiki moja hivi, kama zile ambazo ametaja, kwa wiki moja wiki mbili mkandarasi atakuwa amefika hapa kutengeneza. Kuna ile pesa ambayo inabakianga juu, ile tunaita savings. Hiyo savings mimi nimeambia watu yangu na pamoja na KeRRA kwamba ile savings waende waweke kwa hiyo barabara kutoka pale Old Market kupita Hamlati kwenda mpaka Hamlati Factory, ndio barabara hiyo pia ikuwe inapitika. Pia watu yangu ya CDF wameongelesha mahali penye mimi najua iko shida kidogo ni hapo mahali pa basari. Hapo kuna shida kidogo. Juzi juzi nimetafuta watu yangu wakatembea hapa wakichukua maoni kwa wananchi, na wananchi wengi walisema ati kuna mtu hapo kwa ofisi yangu ndio apate basari anakuitisha pesa. So nataka mtafute box.
Kabla tutoke hapa, mtafute box, mnaweka hapo, unaandika jina yake, lakini huandiki yako, unatupa kwa hiyo box. Kabla nitoke hapa, nitakuwa nimechukua, nasoma, nijue huyo mtu ni nani. Siko namna hiyo? Haya, kwa hivyo wewe Shiundu, tafuta box. Saa ile tumemaliza box, unaweka tu na karatasi, mtu unaandika jina ya huyo mtu ambaye anaitisha pesa wananchi, ndio apatie bursary. Kabla nitoke hapa, jina yake ikuwe imepatikana. Siko namna hiyo? Mtaandika? Bas, muandike hiyo jina. Nikitoka hapa, nikuwe na hiyo jina. Jambo yangu ya pili, ya tatu, nyinyi nawashukuru sana kwa kutoka nyumbani na kunichagua kama mjumbe yenu. Asilimia 90 ya Wakenya wanafanya bidii ya kujitafutia wenyewe. Vile mwananchi mko hapa, kutoka hapa, chenye unaenda kukula nyumbani, chenye watoto wanaenda kukula nyumbani, ni bidii ya mwananchi mwenyewe. Serikali ni kuweka tu a level environment. Yaani serikali tu ni ya kuweka usalama, ikuwe mtu asikupige, akunyang'anye ile ambayo uko nayo. Lakini bidii ya chenye unaenda kukula, unalala wapi, ni mwananchi mwenyewe. Na mimi nimeona kama mjumbe yenu kwamba at least si kila wakati mimi nakuja kuwasaidia, lakini leo nimepata nafasi ya kuwaletea pesa hii ya kuboresha ile biashara yenu. Hiyo tu ndio kazi ambayo mimi nimekuja kufanya. Lakini bidii, mtu asije akawadanganya akawaambia ati wananchi wa Kenya vile wanakaa, vile wanakula, ni serikali ndiyo inashughulikia, sijui wajumbe ndio wanashughulikia, ni wananchi wenyewe wanajishughulikia. Serikali ni kuweka tu environment ya wewe kufanya kitu ambayo unafanya kila siku, ndio mkora asikuje kukuhangaisha. Serikali inafaa kutengeneza mahali penye unauzia vitu yako hapo. Unauzia vitu yako hapo, ukae hapo, mahali kuna mteja, uuze vitu zako, upate pesa, uendelee mbele. Kwa hivyo Kenya, tuko na bahati kwamba tuko na wananchi ambao wenyewe ikifika asubuhi, mama mwenyewe anafanya planning vile atapata wapi lunch, atapata wapi supper. Haendi kumnyang'anya mtu yeyote. Anatembea, kama ni ndizi yake, anauza pale kwa barabara, apate pesa ya kusaidia watoto yake. Hata hii fees, wamama wengi wanahangaika kuuza shamba, kuuza ng'ombe, kuuza nini, bursary kidogo ikuja nayo, tunaweka pale na kusonga mbele. Siko namna hiyo? Na ndio mimi kwa ile heshima ambayo niko nayo kwa wananchi wa hapa wa Kimilili, nyinyi mlinisaidia mkanipatia nafasi ya kuwa mjumbe yenu. Sasa hii ni miaka inaelekea 10. Na mimi nikifanya kazi huko Nairobi, silipwi ndizi, si mimi nalipwanga pesa ile ambayo mlinipeleka kule. Mumeniweka kwa nafasi ya kutafuta pesa. Na hiyo pesa ambayo mnapata kama mshahara, marupurupu mengine ya pesa ya serikali, siwezi nikakula nikamaliza. Ndio mara mingine ile inabaki nasanya nawaletea nyinyi. Ndio muendelee.